Ukosefu wa maji safi ni chanzo cha umasikini, kwani muda mwingi wa kutafuta maji unapoteza fursa za kiuchumi, hasa kwa wakina mama vijijini. Ukosefu wa maji safi unagharimu maisha ya watu, ambapo takriban watu 5,000 hupoteza maisha kila siku duniani kwa magonjwa yatokanayo na maji yasiyo salama.
Kuna muda mwingine tulikuwa tunaamka muda wa saa 11 kwa ajili kuja kutafuta maji, tunakuta maji foleni ni kubwa, tunapanga foleni mpaka hata mida ya saa 4, saa 3 ndio tunayapata maji. Kwa maana hiyo sasa, yani bado unanilia maji ndio bado inatusumbua sana, shida ya maji.
Asilimia 46 wa Tanzania hawana vyanzo salama vya maji ambavyo havijakingwa dhidi ya uchafuzi wa shughuli za kibinadamu. Mradi wa maji utakaosaidia wakazi 8,223 wa Lulembela wilayani Mbogwe wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 150 na shirika la Water Mission Tanzania unakabidhi mradi huu kwa wanakijiji.
Watu wamefanya juhudi kama hizi, wamewajengeeni mradi kama huu wa kuweza kuwahudumia watu maji, watu wakazi wapatao 18,000 kama alivyosema, uwezo ni watu 18,000, lakini sasa hivi watu mliopo hapa ni 8,000. Kwa hiyo maana yake kwa sasa hivi mpaka hapo mtakapokuja mtimie 18,000, maana yake upatikanaji wa maji tunasema hapa nyinyi hamna matatizo.
Wanakijiji nao wamejitoa na kuchangia vifaa vya ujenzi katika mradi huu vyenye thamani ya shilingi milioni 1,200,000.
Kwanza niseme tu kwamba ninashukuru mno kwa ahadi hii ambayo imetimia leo. Ilikuwa kama ndoto. Kumbe kweli tuna serikali iliyo hai inajali watu wake.
Sasa hivi maji tunachota karibu, siku nyingine tulikuwa tunachota kwenye nani, kwenye mabwabwa. Sasa hivi tunachota kwenye maji mazuri.
Utunzaji wa mradi huu utasaidia miradi mingine mikubwa kuletwa.
Huu mradi muutunze vizuri, muweke ulinzi wa kutosha. Pale kwenye zile solar panel, ile ni hela milioni 100 na kitu, sio mchezo. Watu wameleta hapa ili watu wa Lulembela wayashuhudie mashikolo mageni ambayo duniani yapo.
Shirika la Water Mission Tanzania pamoja na kujitoa kwa jamii, lakini bado inakumbana na changamoto.
Changamoto ya msamaha wa kodi, tax exemption, maana vifaa vingi vinatumwa na wahisani ambao wako tayari kusaidia jamii kupata maji. Na kwa hiyo kama serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatuunga mkono kupitisha vifaa hivi kwa kupewa msamaha wa kodi, basi itakuwa ni rahisi kufikia miradi mingine ambayo Benki ya Dunia inahitaji tuifikie 50 ikiwa hii mitatu itafanya vizuri.
Bila ushirikiano serikali, mashirika ya misaada, wadau wote wa maji na wananchi, itakuwa vigumu kutengeneza miradi endelevu ya maji. Na ikumbuke kwamba bila maji safi na salama, afya za Watanzania wengi na hasa watoto yatakuwa hatarini.